Hivi unacheza na akili yangu wewe? Nakuuliza, unacheza na akili yangu? Sasa sikiliza nikwambie. Hayo unayoyafanya wewe mimi nilishayapitia muda mrefu sana. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi tukae anaitwa Kalunde. Si ndio? Tukae anaitwa Kalunde?
Yananitesa moyo, yananitesa moyo.
Shangazi, hivi dawa hiyo ni ya kuchemsha au maji tu ya kawaida?
Hii ni ya kuchemsha. Lakini hata kama sikuichemsha, lazima leo utainywa. Maana jana umenikimbia kutwa nzima sijakuona hapa nyumbani.
Hamna shangazi, dawa yenyewe pia chungu lakini hiyo.
Unajua mimi nakuonelea huruma sana. Unakohoa kutwa nzima, usiku kucha. Hata mimi naumia.
Sawa shangazi, mimi nitakunywa, ondoa shaka. Sina kufanya.
Mimi na wewe nitakufa na wewe. Hata seme nini nitakufa na wewe. Nitabaki na wewe. Pam param pam pam param pam. Pam param pam pam param pam. Pam param pam pam param pam. Mbwang. Pam param pam pam. Mimi na wewe nitakufa na wewe. Hata seme nini nitabaki na wewe. Pam param pam pam param pam. Mbang. Pam param pam mbang. Ukikaribu unapigwa mbata. Mbang. Sasa shangazi.
Nzuri, karibu.
Asante. Nimegundua mboga.
Hapana, hii sio mboga.
Ni nini?
Dawa.
Anaumwa nani?
Naumwa ndugu yangu.
Naumwa nini?
Moyo.
Ah. Mwanangu, haya matatizo hayo ya moyo kama hujaenda moli, eh? Basi unajikuta unaenda India. India unaenda kutibiwa. Wewe umri wako wewe una hela ya kupanda ndege?
Hamna, kuna dawa hapa kidogo, naweza nikanywa hapa kidogo maumivu yakapungua.
Haya bwana, mimi nilikuwa nimekufuata kwa sababu ya ile issue yetu tu. Tumeambizana tukamalizie pale tukatetie moto tuchukue hela yetu tuweke mfukoni. Wewe tena ndugu yangu umekaa nyumbani mbwe mbwe.
Ah, ile. Sawa.
Wewe una?
Hapana, sina ndugu yangu.
Asifanye hivi.
Basi acha nijiandae basi tuondoke ndugu yangu.
Haya. Ah. Uje bwana shangazi yako sasa hivi kwa mnene.
Hapana baba huyu.
Wakati nakuja nikajua mbanda wa kuku. Kumbe nani mshangazi.
Sasa shangazi, mimi nitakuacha hapa. Muda si mrefu nitarudi, lakini naondoka ndugu yangu mara moja.
Sawa nangu, nawatakia safari njema.
Ah, haina shida.
Lakini hata hivyo hali yako naijua. Nakuomba jitahidi sana umrudishe mapema ili atumie dawa.
Kunguru akisema kila mtu kwao kwao, sio nimrudishe. Asiyekuwa na kwao akalale juu ya ubao. Fungua geti. Ah, naona kaa kwenye geti kali. Nasema geti kali, nimekukia pia, nimekukia pia. Sasa geti kali.
Jamani. Pole mwanangu. Pole mamangu. Mbona umechelewa sana?
Mwana nimekuta foleni.
Haya.
Yaani nakwambia nimekuta watu hivi.
Haya ndo moja hivyo. Kama ndo ungeenda na ndo tatu huko ingekuwaje?
Ya tatu.
Kwa hiyo na maji hapo au ya kulindia?
Maji yenyewe hamna, alafu watu wengi. Hey, yani singekuwa janja janja kuongea ongea, nisingerudi sasa hivi.
Itabidi tumwambie mwana mwenye serikali huko atuchimbie tena kisima kingine.
Yaani kingeongeza kisima kingine ingekuwa afadhali.
Haki ya Mungu, maana kile kisima kimoja kinatupa shida, ujue hapa sisi wana kijiji.
Mbona unahangaika na yule dio tangu jana?
Yaani nahangaika, betri zimeisha. Alafu kuna kipindi nakipenda mimi nakisikiliza. Hapa namngoja kakako akirudi nimwambie anunue betri.
Ah, yule tia anataka ununulia tu.
Na bila kusikiliza hiki kipindi sina raha.
Hauna aga raha. Nakujua. Ma ile mboga si umeweka kwa huo.
Kaiangalie.
Ngoja tuende.
Maana nimevurugika na redio hii hata sijaenda kuitizama.
Atakuletea sasa.
Ah.
Da, wanangu, hali ya maisha hapa kijijini imetaiti sana. Kila unapopita, yani kama hela unaitafuta unaisaka hela haionekani.
Yaani wanangu, kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, kwa sababu muda wote hapa nilikuwa natafakari iko kitu, alafu nilikuwa naangalia niko namna gani naweza nikafikisha ujumbe. Maisha yamebadilika sana isi. Hali inakuwa ngumu.
Ah, basi hamna maisha simple kama nayoishi mimi. Kwanza mimi mwenyewe ni mpaka mazingira yangu mwenyewe nakuwa na relax. Unajua mimi nikisikia mtu analalamika lalamika maisha magumu, roho yangu inaniuma, inanikeleketa, yani inaniuma vibaya. Kijijini hapa kuna maisha magumu hapo? Basi hakuna sehemu ambayo ina maisha marahisi kama haya. Wewe mwenyewe si unaona mimi nakuja washosho wangu nakamata, naingiza mizigo yangu kama kawaida, nakamata viande viande wale na swaga tu. Yaani nakuwa na swaga wewe lima hapa lima pale, akija hapa nachikichia maisha yangu yanaenda. Wewe uende wewe unafikiria ukae eti uende sehemu ukae upige skoti sijui maana niende mjini, niende wewe uende mjini una shughuli gani ya kwenda kufanya mjini? Maisha magumu jiongeze. Kwanza kama mtu kama mimi siwezi kukaa na njaa hapa kijijini.
Babu si wenyewe tunakuelewa vizuri tu. Tunakuelewa kwamba nyinyi wenyewe ndo mnapeana mambo wenyewe kwa wenyewe. Sijui Bitina Chikolo na huyu Bitina Chikolo ndo mnapeana wenyewe kwa wenyewe. Alafu dakika za mwisho eti unakuja kutuita sisi sijui chawa, sijui vindezi, yani kwamba wewe ukipokea mzigo unakuja kutunyonya sisi. Ndo nini sasa hivi?
Wewe kweli wewe mwanangu wewe ndo yani una ufahamu kabisa. Yani mimi ninapogawa riziki katika kijiji hichi, yani nagawa riziki mimi mpaka malaika yangu ananuna. Yani anaonekana jizulumu.
Eti malaika. Sasa umeona mimi? Ah, mimi sky hapa, suni tunaondoka.
Unajua nini? Huyu mtoto wa Mzee Juma. Kazi analeta bosi wa mtoto wa Mzee Juma, atapewa nani? Atapewa huyu.
Alafu baadaye anakuja kutuita sisi sijui nani nani.
Leo anatuambia sisi wakuja.
Sema baridi mwanangu, hamna noma. Hamna noma katika.
Hamna kitu mlichoongea mimi ambacho nikawaelewa.
Kalunde. Nakupenda sana Kalunde.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Kweli. Sikia Kalunde. Wewe ni miongoni mwa wanawake warembo wanaowakilisha kijiji kwa uzuri. Na kama ikitokea shindano na ukawa ni mmoja wa washiriki wa shindano hilo, na mimi nikachaguliwa kuwa ni jaji, wewe nakupa namba 1.
Uongo huo.
Kweli Kalunde. Nakupenda mno mno Kalunde.
Asante kwa kunisifia mpenzi wangu.
Kweli. Angalia, angalia kule kule. Mnazi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mbele kabisa, mbele kabisa. Kuna nini kule mbele?
Naona mlima.
Ah, bwana. Hebu angalia tena. Mbele kabisa kule, mbele kabisa kule.
Mama, naona mlima.
Angalia, ngoja. Unaona pale? Huku kuna kopa, huku kuna kopa. Kwamba huku kuna Kalunde, huku kuna Koba. Haujaona pale. Unipendi na maana kule mbele huoni.
Nilikuwa sijaangalia vizuri.
Kweli.
Sasa ndo napata picha halisi jinsi ilivyo.
Kwamba huku kuna Kalunde, huku kuna Koba. Kwamba tunapendana. Niamini.
Ya mapenzi inanipeleka mbali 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 sana, nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa, nahangaika kwani nayo yaona.
Kalunde! We Kalunde! Hebu njoo.
Nabema.
Hivi upumbavu gani unataka kuleta humu ndani?
Mbona sijafanya kitu mama?
Hujafanya kitu. Ni nini hiki?
Mama, hiyo ni barua ya rafiki yangu alinipa tukae nimshikie.
Barua ya tukae. Hivi unacheza na akili yangu wewe? Nakuuliza, unacheza na akili yangu? Sasa sikiliza nikwambie.
Hapana mama.
Hayo unayoyafanya wewe mimi nilishayapitia muda mrefu sana. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi tukae anaitwa Kalunde.
Si ndio? Tukae anaitwa Kalunde.
Hapana mama, sio hivyo.
Kwani vipi mkubwa?
Tizama upumbavu anaofanya ndugu yako. Usinishike. Usizani mimi napenda haya mambo unayofanya wewe hapa.
Hivyo unataka kufanywe vipi ili wewe uolewe? Eh? Bi mkubwa ongea na mwanao. Huyu ndo atanipeleka mimi jela ujue bi mkubwa. Wewe unataka kufanya vipi yani? Sasa mimi nakwambiaje? Yaani kuhusu swala la huyu niachie mimi mwenyewe ndo nitajua nini nafanya namaliza sawa? Mimi ndo nitajua nalimaliza vipi.
Hayo ndio unayoyataka hayo.
Mama umempia nini? Usingempa.
Wewe umesema ile barua shoga yako. Sasa subiri. Maana kila siku unaambiwa neno moja hutaki kusikia. Sasa subiri.
Mama. Mama.
Nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa, nahangaika kwani nayoyaona kichwani yananitesa moyo, yananitesa
Shangazi. Kipindi kile upo na mjomba kile.
Kwanza huko tokapo.
Uko safi. Shikamoo shangazi.
Marahaba. Karibu.
Haya. Sasa niko nani kidogo shangazi? La.
Naomba tuongee.
Kuna dawa au?
Kuna mzigo wako.
Shangazi. Ameleta Kalunde au?
Ni bora ndio Kalunde. Kaleta kakake Kalunde. Na akasema kwamba sehemu yote atakayokuona na ndugu yake, ama zake ama zako, na anaweza kufanyia kitu chochote kile kibaya. Maana amesema sisi hatuna uwezo wa kumuoa ndugu yao. Anaolewa na mtu wa mjini mwenye pesa zake.
Hapana shangazi. Mimi najua anatokea yote kwa sababu Costa mbuliki. Na itabidi nifanye mpango hima hima kwamba nenda kuona katoe posa ili kuweka heshima kwao.
Mwanangu amesema kwamba sisi maskini, ametutukana hapa, amesema sisi hatuna uwezo aina yoyote. Kiukweli nimeumia sana mwanangu.
Hapana shangazi. Hii ni mitihani tu.
Mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini mwanangu, kwani yote umaskini wetu? Ina maana maskini hana haki katika hii dunia, au kwa sababu ya maradhi yako ya moyo?
ya mapenzi inanipeleka mbali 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 sana, nashindwa pa kushika, nashindwa pa kupapasa.